Mwasisi na mwandaaji wa fainali hizi, hali ya mambo unaionaje katika fainali hizi za mwaka 2021 ndani ya jimbo lako?
Kwa kweli hali ya mambo ni nzuri sana na tunafurahi sana kwa imekuwa mashindano yamekuwa na hamasa kubwa sana. Kwa kuna timu 193 zote tuzigawia vifaa na leo tunaona matunda ya fainali ya hii timu. Timu hii ligi imechezwa takriban kama miezi kama minne, lakini leo ilikuwa ni ligi ndefu, lakini leo tumejawa na furaha, tumeona tumehitimisha vizuri, mwitikio ni mzuri, malalamiko yalikuwa ni machache zaidi, lakini pia tumejiandaa kwa zawadi nzuri zaidi za kuwapatia washindi, kuanzia mshindi wa kwanza, wa pili na watatu, na wananchi kwa kweli waliyapokea vizuri na wanatuambia, tumepata maoni mengi kwamba tusiishie hapa, twende mbele zaidi na mwakani watatuunga mkono kwa mambo vizuri zaidi.
Naam, kuna matoleo na mapokeo, umetoa, wamepokea. Unayatazamaje mapokeo ya wananchi, na huu ukiwa ni msimu wako wa kwanza kuongoza jimbo hili, nini watarajia hasa katika kuhakikisha unainua sekta ya michezo hapa nchini?
Kwa kweli mapokeo ni mazuri sana. Kwa kweli wananchi toka kwenye ngazi ya kijiji, wananchi wajitokeza wengi zaidi, waliipenda hii ligi na kwa ujumla wake walitupa ushirikiano wa kutosha sana, na mpaka imefikia ngazi ya tarafa, mashindano yalichezeshwa vizuri zaidi, mwitikio wa watu kuwa mzuri zaidi. Mwanzoni wakati tunaanza watu walihisi kama ni kitu kidogo kidogo hivi, lakini kadri siku zinazidi kwenda ndivyo mambo yalikuwa yanazidi kunoga zaidi, na pale mambo yalikuwa yanazidi kunoga ndio tunafika mwishoni. Sasa leo wanatamani kwamba hii ligi isingekuwa imeishia hapa, iendelee kila siku, lakini ndio tunaambia kwamba hivi sasa tuanza kujipanga kwa ajili ya msimu ujao, msimu wa pili, na itakuwa tunaendelea kila mwaka. Kwa hiyo imani yangu wananchi wasiwe na shaka, mambo mengi mazuri yanakuja na watafurahi, na tutahakikisha sana tutazidi kuyaboresha, tutaboresha zawadi pia na mambo mengine mengi zaidi, ili wananchi hao wazidi kupata burudani.
Kila jambo linaanzia chini. Unatazamaje hasa kuanzisha mashindano kuanzia ngazi ya shule msingi na sekondari ndani ya wilaya ya jimbo lako, kuhakikisha kwamba unaanzisha kule mambo yanakwenda vizuri na kisha unakuja kwenye jimbo kwa jumla?
Kwa kweli ndio tumeanza. Kwa kuwa tumeanza na tumepata mwitikio mzuri zaidi. Sasa awamu itakayofuata tutatembea kwenye mashule, tutagawa vifaa vya michezo, lakini kana kwamba itaishia, nimepata pia maoni mengi sana ya wanawake, na wao wamesema hapana, usitusahau mheshimiwa. Kwa hiyo na mimi nasema sitawasahau. Ninachofanya sasa hivi, mwakani sasa itakuwepo ligi ya wanaume mchezo namna hii, lakini na ligi ya wanawake. Kwa hiyo wanawake wakae vizuri, wakae mkao wa kula, ligi yao inakuja, wacheze mpira. Tunataka tuone tuibue vipaji, na kupitia mashindano haya vipaji vingi vimeibuka. Mmeona hapa leo kuna wachezaji wengi ambao vipaji vyao vimeonekana, lakini pia tumeibua kipaji cha refari, mtoto mdogo sana, yuko shule ya msingi, anasoma darasa la 6, lakini amekuwa refa mzuri, refa bora, na leo anacheza fainali. Kwa hiyo mashindano haya yameibua vipaji vingi sana. Tuna imani miaka inayozidi kwenda vipaji vingi sana vitaibuka.